Ambayo haiambatani na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fahuwa raddun ay mardudun ilayhi, atarejeshewa amali hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala haikubali amali kama hiyo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduri al-ibad, ولكن يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. عباد الله، Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza alama katika alama za kiyama, mambo yatakayokuwa katika akhiru zaman, min alamati as-saa maut al-ulama, katika alama za kiyama ni kufa kwa wanawavyuoni. الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم يقول إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من صدور العباد. Allah subhanahu wa ta'ala haiondoi ilmu katika huu ulimwengu kwa kuiondoa katika vifua vya wanawavyuoni. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala hamuondolei ilmu mtu aliyekuwa na ilmu akiamka hana chochote katika kifua chake, la, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama ay bimauti al-ulama, lakini Allah huiondoa ilmu kwa vifo vya wanawavyuoni. Kila anapokufa mwanawachuoni na kuondoka ulimwenguni ni ilmu ameiondoa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta idha lam yubqi aliman, itafikia wakati Allah subhanahu wa ta'ala hatabakisha hata mwanawachuoni mmoja. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, wale wasokuwa wanawavyuoni wakajifananisha na wanawavyuoni, na watu wakawachukua ndiyo viongozi katika dini, wakawatanguliza mbele na kuanza kuwauliza maswali. Fasuilu, wakaulizwa maswali na fatwa katika ilmu, liannahum la yakhafuna Allah faaftau bighairi ilmin, wakatoa fatwa bila ya ilmu. Fadhallu, wakapotea wao katika nafsi zao, wa adallu, na wakawapoteza wale wanaowasikiliza.